Naam.
La muhimu jingine ni nini? Jezi hizi zote zikishuka, tutatenga siku maalum kwenye wiki yetu ya Simba ambayo mwisho mwezi huu inaanza, si ndio? Jezi hizi tutazipiga mnada na mapato yake yataenda kujenga wadi, kusaidia kujenga wadi ya mama na mtoto hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Safari ndo imeanza na hawa ndio mashujaa wetu ambao wanaipeleka kibegi juu ya mlima Kilimanjaro. Tunatoka hapa Marangu tunakwenda mwendo wa kilomita 7 kutoka hapa mpaka Mandala. Hiyo inaitwa day trip, yani trip ya kwenda na kurudi. Acha niheme. Tuko hapa na baadhi ya waandishi wa habari na wadau wa mnyama, tunakwenda mpaka Mandala. Wale wenye afya za kutosha tutafika mpaka kileleni na wengine watarudi hapo hapo Mandala. Mandala ni mwendo wa kilomita 7 kwenda na kurudi. Kwa hiyo safari ndo inaendelea hiyo. Tutakuwa tukikuletea matukio haya mpaka vijana wetu, mashujaa wetu wanafika juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, kwa maana ya mbona hema kawaida
Jezi za Simba kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, hivi ndio ilivyoanza, tukitarajia kwamba ikifika Ijumaa wapandaji hao watakuwa juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro zaidi ya futi 5,000 juu ya usawa wa bahari, na hiyo itapelekea kuzindua jezi ambazo zitakuwa tayari kupatikana nchi nzima. Lakini tumeeleza vitu vingi vya msingi ikiwemo jezi 5 maalum ambazo baada ya hapo zitaenda kupigwa mnada ili kwenda kusaidia wodi ya mama na watoto kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hii yote itafanyika wakati wa wiki ya Simba ili kutoa fursa ya watu wengi kushiriki kwenye mnada utakaoenda kubadilisha maisha ya kina mama na watoto. Tunawashukuru wanachama na mashabiki wa mkoa wa Moshi na Kilimanjaro kwa mapokezi makubwa sana. Pia serikali ya mkoa wa Kilimanjaro ambayo imekuwa bega kwa bega nasi, waziri wa mambo ya ndani ambaye yeye alihakikisha begi hili linafika Moshi Kilimanjaro, na mkoa wa Kilimanjaro kalipokea, na sasa tuko nao kulipeleka begi hili juu ya mlima wa Kilimanjaro. Tunashukuru sana. Tuendelee kufuatilia mitandao ya Simba Sports Club. Yeah?
No, August.
August. Yeah. Yeah. So we are launching our jersey. Then we are preparing for the next season. Yes, on August. Yeah. It's number one team in Tanzania. That's why we are going at the top of Kilimanjaro. Yeah.
Then we are honored.
Seventh in Africa. Yeah. So we have decided to do something new to attract our people, and to promote our jersey and promote Mount Kilimanjaro.
Vinara wa mkakati wetu wa kwenda kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro hadi eneo hili, ambayo kwanza niwashukuru waandishi wa habari, mmetisha sana, mmepiga kilomita 3.5, mkishuka mtashuka na 3.5 kwa mtakuwa mmepanda mlima huu kwa kilomita 7 leo na kushuka.
Choma humu kwenye kubwa.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru nyinyi, lakini kuwatakia kila la heri sasa hii timu yetu maalum ambayo inapeleka jezi juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Na tunaamini kabisa Ijumaa Watanzania wote watafurahi watakapokuwa wamefika juu ya kilele cha mlima wa Kilimanjaro.
Mbuga Mandara Hut kuitafuta Horombo, kibegi kina yeye.
Ndio Mandara Hut. Mandara kuna masaa 3.5.
Yaani anaondokaga hata.
Hapa tuko Mandara Hut, tunaelekea Horombo Camp ambayo iko pale juu, ina umbali wa mita 3750.
Oh, Kevo. We Kevo.
Kwa hiyo bado tunaendelea na safari kubwa zaidi.
Kevo.
Asante.
Kienda kurudi.
Tembea. Okay.
Haira.
Kwa hiyo mkuu, hapa benki yako inakaa siku ngapi?
Ah, ile ya kwako sasa ndio itakayoongeza ile ya mwanzo uliokuwa nayo ile tukafika kwako bwana. Eh. Uangalie na wageni wako wakipiga.
Sababu nachoenda kuongea naweza kikarushwa, inarekodiwa.
Mhm.
Fanye hivi. Nasikia kaanza akafika.
Mhm.
Yeye akajua labda tunawasalimia tunapita.
Mhm.
Unajua.
Nguvu moja.
One team, One team, One team, Walisema
One dream. One dream. One dream.
To the top.
Non stop, Non stop, Non stop, Walisema hakifiki,
To the top. To the top. To the top. Kimefika.
Simba, Simba. Walisema Walisema Kiko wapi?
hakifiki, hakifiki, Kimefika.
Kimefika. Simba, Simba,
Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba, Simba. Peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera.
Peperusha.
Simba, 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 Nguvu moja,
Simba! Simba!
Nguvu moja.
Haifiki.
Imefika.
Naomba ufunguo.
Leta ufunguo, leta ufunguo, leta ufunguo,
Leta ufunguo.
Legeza hapa sasa.
Leta ufunguo.
Usishike mawili, usishike mawili.
Leta ufunguo.
Achia
Leta ufunguo. Leta ufunguo. Leta ufunguo.
Oyo, oyo,
Kidedea.
Wapinzani wamepotea.
Woyo, woyo, woyo.
Zile tatu tayari. Huko huko.
Huko huko.
Unajua kushoto ni wapi Rasta? Ah, tunaelekeza mbele au wapi?
Tunaanza na majina. Hii ni Mo Dewji Foundation Somo Sunderland.
Simba ni ile ile ya Mo. Simba ni ile ile. Uhuru jamani. Uhuru. Simba ni ile ile. Uhuru. Ile ile. Simba ni ile ile. Uhuru.
Uzio blue nani kauvalishwa?
Jezi ya nyumbani alafu haijapendeza kama ya ugenini.
Kwa majaliwa.
Ipi ya ugenini? Ile kule cha mazoezi ya ugenini si.
Yogeni
Haijapendeza kama ile kule.
ya blue.
Yeah. Ama design.
Simba.
Moja.
Ni video ni nguvu moja.
Simba to the top. Simba to the top.
New Jersey.
To the top.
Unajifunika mwa.
New Jersey.
Funika mo.
To the top.
Funika majaliwa.
New Jersey.
Simfuniki, namuona jamaa anaenda na target gani?
Kimerudi, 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 kimerudi. Haya, wapisheni wasogee wamletee Mheshimiwa Waziri.
Fresh, eh? Tupe experience. Najua ni shughuli yako ya kwenda na kurudi mlimani, lakini hii ilikuwa na utofauti kidogo, kwa sababu kuna kitu maalum mlikuwa mnapeleka, lakini kuna watu walikuwa wanawafuatilia kwa karibu. Hebu tuambie hali ilikuwaje?
Asante.
Kweli kwa ujumla, mwanzo tulijua ni kitu kirahisi sana, lakini Ahmed ulivyoongea kwanza mwanzoni, siku ya kwanza, kuwa hichi kibegi kinatakiwa mkilinde mpaka kifike na kirudi na kinapigwa mnada. Kweli sisi tulitia mkazo zaidi kwa kweli ni kitu ambacho yani kinaenda kujenga wodi ya mama na mtoto. Asante sana. Kwa hiyo tulikiweka mbele kuwa kwamba hichi ni kitu kimuhimu sana kuliko hata kazi zingine tunazozifanyaga. Ndio. Kwanza kabisa tunashukuru Simba Sport kutuamini sisi na kukaa meza moja na kampuni yetu Asante Tours na mkaelewana, ikafika mwafaka tukachaguliwa sisi na sisi mkatukubali ninyi. Asanteni sana.
Hamkupata kishawishi sababu nilikuwa kama 6 7 hivi. Unajua kwenye mengi pana mengi. Mtu mmoja ambaye mfungua tuone, kwani wanatuona huku tuko juu mbali. Hamkupata kishawishi kwamba fungua tuone?
Kweli maneno ya watani wetu yalikuwepo kuwa tuifungue kuna nini ndani tukione.
Mlikutana nao huko?
Endapo mwanzo ulisema kwamba kilichoko ndani ni nini. Unaona? Lakini kwa upande wetu tulichukulia kuwa ni kitu kizito sana na kweli tukianza kukichezea kukifungua fungua kitatuponyoka.
Na.
Tukakiwekea mkazo kuwa hichi kinatakiwa kifike kwanza, alafu kilichoko ndani kitaenda kuonekana getini, na muda mliotupa kuwa kisamiti kifike pale summit ya mlima Kilimanjaro kuwa iwe ni saa 10. Ilitusaidia sana, hatujamkuta mtu yeyote pale, tukafanya shughuli yetu vizuri na kila kitu kikaenda sawa sawia.
Okay. Mlikuwa mnalalaje? Kwa sababu kuna kulala huko, muda wa kulala kibegi kilikuwa kinaishije? Kwa sababu lazima tujue maisha ya kibegi wetu, kama mlikuwa mnampa raha au mnamtesa.
Asante sana. Asante sana. Heshima ya begi, siku zote begi inatakiwa ikae juu ya meza au ndani ya kabati.
Okay.
Lakini sisi tunawashukuru maaskari wetu walioko kwenye camps tunazowakuta, yani ndani ya huts, wanatupa chumba nzuri ambayo ndani ina komeo nzuri ya kufunga na begi tunakiweka juu ya meza.
Okay.
Yani ile timu yangu yote ambayo tunakuwa pamoja tunalala, unakuta vitanda viko pembeni, meza iko katikati, tunakiweka juu ya meza. Mtu akitaka kwenda nje, mmoja anaamka anamwamsha mwenzake, inafungwa kwa ndani.
Okay.
Ndio.
Yote kwa yote unawaambia nini Watanzania? Kikubwa ambacho tulikuwa tunakifanya hapa ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kutangaza mlima wa Kilimanjaro, na bila shaka mlima umepata umaarufu zaidi, na nyinyi ndio mmekuwa kila siku mkipeleka wageni juu mlimani na kushuka. Nini ungependa kuwaambia Watanzania?
Kwanza kabisa mimi nawapongeza kwanza Simba Sport Club, ndio waliofanya haya yote, na viongozi wa Simba pia walioshiriki kuiplani kitu kama hichi, na bila wao sisi tusingefanikiwa au kuchaguliwa kutoka kampuni yetu ya Asante Tours na kutuona sisi kwamba tukiwachagua wale ile kitu inafika, na ni wana Simba pia. Mimi nawapongeza sana ninyi, na ninajua kupitia Simba Sport Club tunapata kazi nyingi sana na tunawashukuru sana. Najua hiyo mtaenda kuifanyia kazi zaidi.
Moja ya zawadi kutoka Simba ni kwamba mtaalikwa, na ndo nawaalika hivyo, mtaalikwa kwenye tamasha la Simba Day wote ambao mmeshiriki, na utafika muda kwenye utambulisho, mtaingia uwanjani kutambulishwa kama mashujaa mliofanikisha zoezi hili. Kwenu hili mnalipokeaje?
Kwanza kabisa tunawashukuru ninyi kwa kutualika, na kwanza mmetukubali kuanzia kupeleka begi mlima Kilimanjaro, na pia kwetu ni furaha kubwa kwa sababu sidhani kama kati ya sisi wote tulioenda kupeleka begi kama kuna yeyote aliyeingia uwanja wa Taifa. Sisi tunashukuru kweli, tuongee tu ukweli kwa sababu mimi sijawahi, sijajua wenzangu. Itakuwa mara yangu ya kwanza na ni furaha kwa wenzangu wote niliokuwa nao, na hisi watakuwa na morali zaidi hata kufanya kazi zetu zingine. Asanteni sana.
Asanteni sana, mkapumzike sasa.
Asante sana.